Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Wananchi CUF, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba amesema endapo Watanzania watampa ridhaa ya kuliongoza taifa, ataanzisha mchakato wa katiba utakaoruhusu Zanzibar kutumia kwa uhuru zaidi rasilimali zilizopo Zanzibar. Suleiman Rashid na taarifa zaidi kutoka Pemba.
Profesa Lipumba ameyasema hayo hapa katika kiwanja cha Kibirizi Chake Chake alipokuwa akizindua kampeni za mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama hicho cha Wananchi CUF.
Tunahitaji haya mafuta ya Zanzibar yaweze kuchimbwa na kuwasaidia na kuwaineemesha Wazanzibari. Ilani yetu ya uchaguzi inaeleza namna gani rasilimali za Zanzibar zitakavyotumika kuweza kuleta neema na furaha kwa Wazanzibari wote.
Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi hiyo ya chama cha Wananchi CUF Mussa Haji Kombo amewataka wananchi wa Zanzibar wamchague ili awe rais wa Zanzibar kufuta ubaguzi wa kimaendeleo unaofanywa hivi sasa, hasa katika ujenzi wa miundombinu, ambapo mara tu watakapomchagua ndani ya mwaka mmoja atajenga nyumba 400 za kisasa zitakazoweka usawa na zile zinazoendelea kujengwa kule Unguja.
Nani atakalolizuia hilo? Mpemba aheshimike, ni Mussa Haji Kombo. Nacho ni ujenzi wa nyumba za wananchi. Akaanza Michenzani, Makunduchi, Kaskazini Unguja, akaja Pemba Chake Madungu, Wete Mkoani. Leo baada ya miaka 54 CCM wanajenga Zanzibar, wanajenga majumba mtaa wote huu.
Akifungua mkutano huo, mwenyekiti wa CUF wilaya ya Chake Chake Abdallah Seif Omar amewataka vijana kutokubali kufuata maelekezo ya vyama vingine ambavyo vinaweza vikaleta uharibifu wa amani iliyopo sasa.
Amani ya nchi hii, kwa sababu baada ya uchaguzi kuna maisha bado yanaendelea, na nyinyi vijana ndio tegemeo letu, munaotakiwa kushawishiwa kwamba muingie katika vurugu. Lakini sasa sisi CUF tunasema.
Uzinduzi wa kwanza wa kampeni za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzinduliwa hapa kisiwani Pemba, ambapo chama cha Wananchi CUF kimezindua hapa katika uwanja wa Kibirizi mjini Chake Chake. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.